Mpendwa, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Kristo. Ni mtumishi wa Mungu Malaba Musa nikiwa hapa kwa ajili ya kukuletea somo zuri, somo la nguvu, somo la maana sana kwa ajili yako. Katika kitabu cha Yakobo, kabla sijasema kitabu nikwambie, somo linasema dhambi ya watu wema. Watu wengi sana ni wema, lakini hawataingia mbinguni. Miongoni mwa dhambi ambayo itawapelekea wasiingie mbinguni inapatikana katika kitabu hiki kizuri cha Yakobo 4 mstari wa 17. Yakobo 4 mstari wa 17. Maandiko yanasema, yeye ajuaye kutenda mema lakini asitende, kwake huyo ni dhambi. Kwake huyo ni dhambi. Kwa hiyo kuna dhambi wanaita wazungu sin of omission, dhambi ya kutokutenda. Mungu huwa anashusha mawazo, mawazo mema, ambayo hayo mawazo lengo lake uweze kuyatenda. Wengi hawatendi, na maandiko yanasema ukijua kufanya hivi ni wema alafu usifanye, kwako wewe hiyo ni dhambi. Sasa kuna aina tatu ya mema ambayo mimi nimeibuni katika kutafakari na mafunuo ya Bwana. Mema ya kwanza ni mema ya kijamii. Mema ya kijamii tu, kusaidia yatima, kugusa mambo mbalimbali ya kijamii, kuwaona wagonjwa. Sasa mema haya ni jambo la ajabu, kwa sababu haya mema ambayo usipofanya ni dhambi, haya mema hata wauza madawa kulevya wanafanya. El Chapo Guzman ni mfungwa sasa huko Marekani, ambaye ni muuza madawa ya kulevya mkubwa ulimwenguni. Pamoja na ukorofi wake na uwaji na ukatili wake, naye huwa anatenda mema kwa jamii, anasaidia watu maskini wa pale vijijini, mji ambapo alikuwa anakaa, na wanamlinda. Pablo Escobar, muuza madawa kulevya mkubwa ulimwenguni ambaye alikuwepo miaka 90 huko, pamoja na ukorofi na kuchinja watu na kupindua maserikali, lakini alikuwa na mema yake fulani anatenda. Na cha ajabu zaidi, hata wale ambao tunaoita maarufu wanajulikana ulimwenguni kama ni Freemason, japo mimi mtu wa Mungu nawaita slave mason, maana ni watumwa wale watu. Katika level ya chini kabisa ya darasa la kwanza la Freemason, wale acha hao wanaojifanya wanauza madawa ya kulevya, ni charity. Wanafanya huduma kwa jamii, wanajenga visima ukipita huko kwenye mitaa mbalimbali vijijini, wanasaidia jamii. Sasa ni dhambi mbaya sana kwa mcha Mungu kuzidiwa na watu ambao hata wao mpango wa mbinguni hawana na hawana mpango napo. Kwa hiyo dhambi hiyo ni mbaya sana. Kutenda tendo la kijamii, kutoa damu, kusaidia maskini, kutoa huduma kwa jamii ni jambo la kawaida sana, hata sio la kujisifia. Na ndio maana shangaa hata makanisa wanachukua kabisa na makameramani ili waonyeshe kwamba jamani, tumesaidia jamii. Ni jambo dogo linafanywa hadi na magaidi, lakini usipolifanya Mungu anasema ni dhambi. Mema ya pili ni mema haya naita mema ya kimaendeleo na mema ya kiuchumi. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa bustani apate kuilima na kuiendeleza. Na jambo la ajabu ni kwamba Mungu huwa anashusha mawazo ya vitu vya kufanya katika maisha ambavyo vitakuingizia kipato. Mungu huwa anashusha mawazo ya kimaendeleo. Lakini kitu kingine katika binadamu, Mungu huwa anatoa vipawa na talanta mbalimbali ya kufanya mambo. Sasa watu wema wengi, kwa sababu ni mtu mwema, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, lakini ni waoga. Waoga sana wa kufanya mambo. Miongoni mwa mtu mwema sana lakini ni mtu wa Mungu ni mtu mmoja anapatikana kitabu cha Luka, aliwahi kusema, aliwahi kupewa talanta akaificha. Wewe nikwambie, ni dhambi mbaya kupata wazo jema kutoka kwa Mungu, kupata elimu njema kutoka kwa Mungu, mawazo ya kijasiriamali, mawazo ya kufungua, mawazo ya kulima vitu vidogo vidogo kama hivi na kufanya biashara, na mawazo ya kupata fedha kwa ajili ya kuwesha kazi ya Mungu, alafu usifanyie kazi. Kwa sababu gani? Usipofanyia kazi kwako ni dhambi, lakini pili, waovu wao wanafanya. Sasa Biblia, Yesu anasema msizidiwe hekima na waovu.
Sasa mema ya tatu hata Mungu ameyasema vizuri katika kitabu. Haya ni mema ya Wakristo, haya mawili haya ya chini hata watu wa kawaida wanafanya tu. Kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 10 kinasema kwamba mambo ambayo Yesu alituumbia huko zamani na kuyaweka ndani yetu ili kusudi tuweze kuyatenda matendo mema. Kuomba ni jambo jema. Kama ni Mkristo na auombi, unatenda dhambi, maana utendi jema ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Ni kiburi. Kufunga, kutoa zaka na sadaka, kutangaza neno la Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu amekupatia, ni kutokufanya hivyo, kutokujihusisha ni dhambi mbele za Mungu. Na ndio maana sasa haya ndio ya msingi, kwa sababu haya ni mambo ambayo yanaleta haya mengine kuwa mepesi. Ndio maana tunasema miongoni mwa mema ambayo sasa yanakufunga wewe Mkristo ni mema ambayo yanasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, na haya mengine haya Biblia inasema mtazidishiwa, mtazidishiwa. Kwa hiyo Wakristo wengi sana ni watu wema katika mambo ambayo ni ya chini. Mungu anataka uwe mwema katika mambo ya imani. Tenda mema ya imani, tenda mema ya maombi, mambo ya kufunga, mambo ya kusoma neno, mambo ya kuhubiri Injili, mambo ya kutoa fedha ili ufalme wa Mungu ukue. Hayo ni mema ambayo Mungu ameweka chini ya himaya yako. Sasa madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba kitabu cha Luka, Yesu anasema mtu mmoja aliwahi kupewa kazi na Bwana, alafu huyo mtu hakuifanya hiyo kazi aliyopewa na Bwana. Anasema alipigwa sana. Utapigwa sana. Yesu anasema utapigwa sana. Na aliyefanya kidogo alipigwa kidogo. Kwa hiyo hata kama umepewa talanta, umepewa uwezo, umepewa idea, umepewa maono, lakini ukayafanya kidogo, maandiko yanasema yule kitabu cha Luka kile nafikiri kama sio 12:47 ni hapo maeneo hayo. Anasema utapigwa. Sasa shida ni kwamba usipotenda mambo ya imani, maana yake unakuwa hauna ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo kale kaadui Ibilisi katakupiga. Watu wengi sana leo, Wakristo wengi sana leo, wacha Mungu wengi sana leo, wana imani wengi sana, wanapigwa na Ibilisi, wanapigwa na majini, wanapigwa na mambo mengi, kwa sababu kuna mema ambayo Mungu aliwaumbia tangu zamani hawayatendi, wanatenda dhambi. Kwa hiyo nataka nikutie moyo mpendwa, katika siku za mwisho kuna watu wengi sana wanaweza wasiingie mbinguni kizembe. Kizembe. Dhambi hii ya mtu mwema ni dhambi ya kutokutenda yale mema na kudhani kubaki tu hivi umefungwa mikono ni ndo sifa. Unakuwa kama jamaa anaitwa Abneri. Abneri shujaa mwenye uwezo mkubwa alikufa kizembe kabisa kwa sababu hakutumia vile ambavyo alivyopewa. Ninakuagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, tangu sasa hebu kaa ufikiri, ni jambo gani jema ambalo napaswa kulifanya lakini silifanyi? Sema leo mtumishi wa Mungu amenifundisha kwamba kumbe nisipofanya ni dhambi. Ninakuombea kwa Mungu akupe uwezo wa kuweza kuona mema ambayo Mungu anakupatia, uwezo wa kutenda. Take risk, unatenda kwa yale ambayo Bwana anakupatia. Mawazo mbalimbali yatakujia, fursa nyingi zitakujia, mambo mengi Bwana atakuachia. Tenda, usikubali kuzidiwa na watu ambao hawamuombi Mungu. Na wewe unayeomba una ulinzi wa ziada. Basi Mungu akubariki sana, neema yake iwe juu yako. Basi tuombe. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni, maana mtoto wako huyu amesikia, na kwa sababu amesikia amekubali kuanzia sasa yale mema madogo madogo ya kijamii wanaofanya watu wa kawaida wa duniani, anasema naye atayafanya, tena sio kwa kujisifu. Yale mema mengine ya kunao kama wazo ndani yake na vipawa na vipaji na mambo ya kimaendeleo na kiuchumi, Bwana ameamua kuyafanya. Na zaidi ya yote, yale mema ambayo ni ya matakatifu ya Wakristo ambayo yatamjengea ulinzi katika maisha yake, nayo amesema atafanya. Kwa sababu hiyo Bwana amtangazia tangu sasa, Bwana aanze kupokea baraka za mema kwa jina la Yesu. Tangu sasa, Mungu wa mbinguni, chochote atakachokigusa zidisha mara bilioni. Bwana, chochote atakachoamua kukifanya kwa vitendo, Bwana, matokeo yake ikawa ni makubwa sivyo kawaida. Na Yesu atakapokuja mara ya pili, basi awe ni miongoni mwa watu ambao utakaookoa katika jina la Yesu, amen. Mpendwa, Mungu.